Ya kwanza, kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu. Sijajua kama miongoni mwenu hakuna mmoja ambaye amefikiwa na ujumbe unaomtaka atoe maoni yake kuhusu dira, kwa sababu ujumbe ulikuwa unasambazwa kwenye simu zetu kwa kutumia mitandao ya simu. Kila mmoja alikuwa anatumiwa, aidha unataka utaki, lakini kulikuwa na ujumbe unaokuja unaokutaka utoe maoni. Uwe na kiswaswadu, uwe na simu janja, uwe na simu yoyote ile, ilimradi tu unatumia simu. Kulikuwa na ujumbe unafika unakuomba utoe maoni. Kwa kama umekufikia ujumbe huo, basi utoe maoni yako. Lakini kama kuna ndugu, kuna jamaa, majirani na wenyewe wamefikiwa, wahamasishe. Sisi waandishi wa habari tuna jukumu la kuhamasisha watoe maoni kwa kupitia hiyo njia. Ni bure. Ukiingia ukifuata hizo taratibu, utafika kwenye eneo ambalo unatakiwa kutoa maoni kwa kutumia ujumbe mfupi. Hauna mambo mengi sana, kweli maswali machache, lakini angalau yatatoa maoni yako ambayo yanafaa huko. Hiyo ni njia mojawapo kwa kutumia ujumbe mfupi wa simu. Lakini njia nyingine ambayo tumeitumia ni mahojiano ya ana kwa ana. Kama mnakumbuka zoezi la sensa lililofanyika, kuna wale wakusanya taarifa wale wa sensa makarani walipita katika kaya zetu, kaya zote ambazo waliweza kupita. Sasa ni kitu ambacho kinafaa na hicho kwamba ulifanyika utaratibu wa kisayansi wa kubaini kaya ambazo ni wakilishi ya kaya za Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hizo kaya zilifikiwa kwa maana ya kaya zaidi ya 7,000 ziliweza kufikiwa na hao makarani. Na 7,000 unaweza kufikiri ni kaya chache, lakini kwa sababu tulitumia zile njia za kisayansi za kupata sampuli, kwa hiyo tuliona kwamba nazitumika taasisi zetu ambazo zinashughulika masuala ya takwimu zikatupatia hizo kaya kwamba hizi kaya kwa kweli kwa nchi nzima ukitumia kaya hizi kutoka Pemba, kutoka Unguja, kutoka Tanzania bara, si Dodoma, kutoka Kagera, kutoka wapi kokote kule, basi angalau tutapata uwakilishi wa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo makarani walifika na tayari zoezi hilo lilishakwisha tangu mwezi Juni. Kwa hiyo tulishaweza kuchambua hizo taarifa. Lakini pia kulikuwa na njia ya mahojiano ya simu. Pia tulitumia utaratibu wa kupata zile kaya zingine tofauti na zile za mwanzo ambazo zilifikiwa ana kwa ana. Kwa hiyo baada ya kubaini kuna namba za simu tulikuwa tunaandikisha kwenye wakati wa sensa. Kwa hiyo namba zile za simu zilitumika na tulitumia hiyo sampuli ambayo ni wakilishi. Kwa hiyo baada ya kupata zile kaya zaidi ya 7,000 na zenyewe, kwa walikuwa wanapigiwa simu. Unapigiwa simu kwanza, swali lilikuwa na swali moja hapo unaulizwa, je, ulishafikiwa ana kwa ana na makarani kwa ajili ya kutoa maoni ya dira 2050? Akisema ndio, huyo anawekwa pembeni, wanatafuta kaya nyingine ambayo haijafikiwa ili kuendelea kuongeza tu. Lakini muhimu pale ni kwamba sampuli zile zilikuwa ni za kisayansi na ni wakilishi ya jamii mbalimbali za Kitanzania. Kwa hiyo tulitumia njia ya kuwapigia watu simu. Lakini pia tumetumia mahojiano ya kina. Mahojiano ya kina na kina nani? Na viongozi mbalimbali wa kitaifa, wastaafu na walioko madarakani. Lakini pia tumekutana na wataalamu wabobezi katika maeneo yao ili kupata maoni yao. Lakini pia na mtu yote ambaye anaona kwamba ana maoni anataka kuyaleta kwenye timu, tulikuwa tunawaalika kwenye timu, anakuja kutoa maoni yake, tunafanya mahojiano yale ya kina ya ana kwa ana. Lakini pia mikutano ya kitaalamu kwamba tunaita kama ni sekta fulani, basi tunakusanya pale, tunazungumza nao na wenyewe wanatoa maono yao kuhusiana na sekta yao, kama ni watu wa afya, kama ni wanawake, kama ni watu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu, tunakutana nao. Kama ni taasisi za kidini tumekutana nazo katika maeneo mbalimbali ili kutoa maoni yao. Kwa mikutano ya kitaalamu na hiyo ya kitaasisi. Lakini pia na njia nyingine ambayo tumeifanya ni kutumia makongamano, ambayo makongamano hayo yanamuhusu kila mmoja. Kwa mfano hapa tunategemea kufanya kongamano kesho tarehe 31, litafanyika kule Tunguu kwenye ukumbi wa Dr. Shein pale Suza. Kwa wananchi wote wanakaribishwa, na kuna Taarifa zinapita mtaani huko, kama ni PA inapita mtaani kuwakaribisha wananchi. Kwa mwananchi yote anayejisikia kuja pale kesho atakuja, atakaribishwa, na akipata nafasi ya kutoa maoni yake ataweza kutoa maoni yake. Kwa hiyo mtumie nafasi hii pia kuwakaribisha watu wafike kesho kuanzia saa 12 pale, tutakwenda mpaka mchana kwa ajili ya watu kutoa maoni yao.
Tuendako.
Tanzania tuitakayo 2050, dira yako, dira yetu.